فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anasema, je, inajuzu mwanamke mwenye mume ambaye matamanio yake ni madogo sana na anaweza kufanya tendo la ndoa mara moja kwa mwezi au zaidi ya hapo, na mwanamke hakati kiu yake ya matamanio ya kimwili? Je, mwanamke huyu anaweza kutumia njia nyingine kwa kupunguza hamu kama kujimwagia maji au kutumia vidole vyake? Jawabu ya wenye ilmu, kwanza wananasihi kwamba mume ikiwa inawezekana kupata matibabu basi atafute matibabu, kwa sababu mambo kama haya yanatibika. Zipo dawa leo ambazo zinawaongezea yani wanaume waliokuwa katika hali kama hiyo nguvu. Kwa hivyo anatakiwa ajaribu kutafuta utibabu, ikiwa dawa za kienyeji au za kihospitali, kwa sababu hili ni jambo la dharura, halina budi. Na ikishindikana hivyo, basi katika hali kama hiyo mwanamke badala ya kujifanyia mwenyewe mambo hayo, wananasihi wenye ilmu wanasema aula na salama zaidi ni kumtaka mumewe amfanyie hilo jambo, kwa maana ikiwa atatumia mumewe mkono wake au vinginevyo kwa ajili ya kumshibisha na yeye hamu yake, ni aula kufanyiwa na mumewe kuliko kujifanyia mwenyewe. Wallahu aalam. Kwa hivyo tutamalizia kwa suala hili leo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe pamoja na nyinyi katika imani na tufanikishe kufanya yatakayomridhisha na kuepuka yatakayomkasirisha Subhanahu wa Ta'ala. Na tutakutana tena insha Allah wiki ijayo. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.